Matatu, watukufu wa Islam. Jambo la kwanza, kusoma ni amri ya Mwenyezi Mungu, ndio maana ikaja kwa amri. Anaamrishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa anaamrishwa bwana mkubwa kabisa, basi na sisi kwetu ni amri, ni lazima kusoma. Iqra. Na hii pointi ya pili, bismi rabbik, kwa jina la Mola wako. Watukufu wa Islam, jambo lolote la kheri unapotaka kulifanya unatakiwa utangulize jina la Mwenyezi Mungu. Jambo lolote la kheri ukitaka kulifanya, kwanza taja bismillah. Kwa nini unamtaja huyo Mwenyezi Mungu? Alladhi khalaqa, ndio aliyeumba kila kitu. Yeye ndio musabbibul asbab, yeye ndio msababishaji wa mambo yote yakawa, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kutaja jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wa kila kazi yako ya kheri ni jambo la lazima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, hata ikiwa ni mujamaa, hata ikiwa unataka kukutana na ahli nyumbani, useme bismillah, alafu kafundisha na uombe kabisa, useme Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, Mwenyezi Mungu tuepushie shaitani mimi na ahli, na umuepushie shaitani huyo atakayeturuzuku kwa kazi yetu hii ya sasa hivi. Ile ni kazi inaweza kuleta natija, Sheikh. Lazima useme bismillah. Sasa kule kwetu sisi Afrika, hasa Tanzania, watu wanasahau kusema bismillah. Wanazaliwa watu shekhe wanaitwa vibaka. Balaa shekhe. Anaweza kukuchoma bisbisi kwa shilingi 1000. Yaani hiyo shilingi 1000 sijui huku inakuwa shilingi ngapi shekhe?
Haifiki hata riali.
Yaani hata rial moja haifiki. Unaona balaa hii shekhe. Anamua mtu kwa riali moja. Tufanye riali moja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillah muhimu sana, kwa sababu bismillah hupatikana mambo mawili watukufu wa Islam. Kwanza kupata baraka za Allah, pili kupata muawana katika kazi yako, Mungu akupe msaada. Kwanza unatafuta baraka za Allah, pili unatafuta muawana min indillah. Ndiyo bismillah muhimu sana bismillah.